Nayo timu ya taifa Harambee Stars haitacheza mechi ya kufuzu kombe la Afrika la AFCON la mwaka 2025 baada ya shirikisho la kandanda la Afrika CAF kutoa amri ya kubadilisha nyasi ya uga wa taifa Nyayo. Na kulingana na rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa, nyasi za Nyayo lazima ziwekwe upya na zitachukua miezi 4 kamilika. Mwendwa alisema haya baada ya tamasha za kuwatuza wachezaji bora wa ligi kuu ya kandanda ya kinadada na wanaume, ambapo wachezaji Austin Odhiambo na Lydia Okoth walituzwa wachezaji bora. Stars wamepangwa kucheza mechi za kufuzu kombe la AFCON mwezi wa Septemba na Oktoba, huku Zimbabwe na Cameroon wakitarajiwa kucheza na Stars nyumbani, lakini huenda mechi hizo zikachezwa ugenini.
Weze kupanda juu ya jukwaa kwa picha ya.
We are going to clear Nyayo's grass. CAF have said that grass is not up to standard. And they have said you must remove it. So after those two matches, we will remove the grass. Now, here's the bad news. You know what the bad news is. The bad news is that we will remove the grass in Nyayo. The ministry will remove it. It means in September, there is no chance for Harambee Stars to play here.